Watu wengine wakae wabaya, wengine wakae wazuri kuliko wale wengine. Na ya mwisho, kwa sababu ya masaa, sisi kama wamama tumeungana hivi kuja kutoa umasikini katika wamama, kwa sababu hivyo ndio president aliwaahidi. Tukasema form ni bottom up, na kama ni bottom up, kazi kama ile ya kutengeneza viatu, mwanaume yule akiwezeshwa, na ujua wanaume wanachunga nyumba hata sio moja, wanachunga mpaka saa ingine ya jirani, mpaka saa ingine ya mtu ako hapa haraka. Sasa ule boy child akiwezeshwa, si amewezesha wamama kama wanne? Si hapo ni bottom up? Si kuna watu wanakula kutoka kwa ile? Sasa hiyo ndio maswali ile tunataka muwe mnatuuliza, mnatuuliza shida zetu zitaisha lini, mambo yetu yanapangwa lini? Sasa imagine wamama ndio wanaamua mpaka kupanga boy child, kwa sababu wa boy child wakipangika, akuja na kitu jioni, hata wewe atakukuta kwa mlango, na akikukuta kwa mlango utamuuliza chakula kiko tayari, maji ya kuoga yako tayari, na mimi mwenyewe niko tayari. Ama ni aje? Si maisha ikiwa sawa inakuwa hivyo? Alafu mkiingia pale kwa ibada hakuna kusumbuana, unavaa vizuri, unavaa kanguo kazuri kakuonyesha mzee uko sawa, unatokelezea vizuri, sio kutokelezea mzee na t-shirt imeandikwa seng'enge ni ng'ombe. Unamtokelezea hivi akiwa smart. Ukitokelezea hivi hata mzee akikuona anaona uko sawa. Alafu sasa pale mkianza kupeleka ibada, mnapeleka polepole, wewe unaanza mnaongoza praise and worship, alafu unaanzia mzee worship, alafu hiyo nyumba inaanza kuwa na amani. Hiyo nyumba mpaka asubuhi ukitokewa unaulizwa ulikuwa umeuliza pesa ngapi, kwa sababu umekuwa mtu wa maana. Hauleti upusi, unatoa ibada vile inafaa, na unaacha mzee aongoze mpaka aseme amani ya Mungu ipitayo fahamu zote iwalinde mioyo na nia zenu. Lakini kama wewe ni mtu wa mdomo mdomo kila saa kisirani kisirani, ibada hautengenezi vizuri. Na hata mzee akiwa anakashida kamwili kama kasukari hivi, tafadhali wacha kumgonga. Wazee ni watu wa kutunzwa vizuri, tunza mzee vizuri mama. Na kama hujui kutunza mzee, ongea na huyo mko na yeye single ama mjane, akwambie haja ya kuwa na huyo mwanaume kwa nyumba. Hata kama unaonaga anakaa kama mjinga, huyo mama single angetamani akuwe na yeye, ni vile tu maisha haikumwendea vizuri akajipata hapo. Wewe mwenye uko single, jijaze vizuri na wewe, wacha kutaka uhurumiwe na mtu. Muko single mothers? Muko? Msihurumiwe na mtu, jijaze. Angalia watoto, waambie baba yenu alikataa kuolea, nikaamua kucheza kama mimi. Wacheni kucheza na mimi. Wafundishe kukuheshimu, wapeleke shule. Ukishindwa kidogo, tafuta senior, mwambie nataka tu kacheki ka 5,000 tu nirudishe mtoto shule, kwa sababu mimi ndiye baba na mama. Na ukiwaangalia unawaambia mimi sikuolewa, lakini nyinyi mtaolewa. Mimi sikuolewa, lakini nyinyi mtaoa. It is the power of your mouth yenye itafanya watoto wako wakuwe kile unataka. Wewe naye ambao mzee alifariki, wacha kushinda hapo ati mzee alienda mbinguni. Alienda peke yake, hamkuenda na yeye. Kaa hapa na utolee watoto fimbo, uambie mimi ndio baba na mimi ndio mama, na lazima mtii hii fimbo kwa sababu hapa ni kwangu, na baba yenu hakuacha mtoto hapa, aliacha mama. Tuheshimianeni tafadhali. Wajua wewe ndio unasema, lakini kila saa kusema hapa baba yenu akakufa, sasa mnaona watakupanda mboga mpaka kwa kichwa. Lazima umee pembe ukuwe wewe ndio uko huko. Na wewe ambaye uko na mume wa mama, tafadhali, hakuna shida ingine wanaume wetu wana complain, wana complain tu juu ya ibada pale ndani, especially hawa mama senior wakisema wamezeeka. Kama umezeeka unakufa, lakini kama hujazeeka kazana mpaka mwisho, kazana tu mpaka mwisho. Nguvu ikiisha unasema Yesu nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, Yesu nitie, na saa hiyo uko na 70, nimalize mwendo.
Kasukari, tafadhali wacha kumgonga, mpatie kachakula kazuri kasukari, chunga mwili yake. Wakati yako pale, mshangilie vile tunashangiliaga Kipchoge, mwambie tutaweza, tutaweza. Akifika pale kwa kaburi, unasema wanaume wako, na safari inamalizika, kwa sababu hawa watu ni Mungu alitupatia, na kwa hivyo